Mambo vipi? My name is Mr. D Patrick na hii hapa ni Lokoma TV, na leo tumekutana na moja kati ya watu wenye influence kubwa sana tukizungumzia upande wa movie pamoja na music kutoka hapa Tanzania. Mambo vipi?
Poa poa.
Unajua inawezekana watu wengi wanajua Majagi, wanaona ile kwenye movie directed by Majagi, wanaona kwenye music Majagi, lakini sasa Majagi mwenyewe hawamjui. Ni kwa nini umeamua kufanya jina lako ndo lijulikane zaidi ya wewe?
Of course kwa sababu tu ya madhumuni yangu. Mimi kipindi naanza kufanya kazi ya uongozaji, nilitamani kazi yangu ijulikane kuliko mimi. Of course si kwa sababu sipendi kujulikana, lakini naamini kwanza kazi yangu ikijulikana ndo heshima na thamani kubwa kuliko mimi tu kujulikana from nowhere. Kwa hiyo ndo maana unakuta mara nyingi watu wanaijua kazi yangu alafu mimi hawajai hata kuniona pia, kwa sababu sio mtembeaji. Kwa hiyo napendaga zaidi kazi yangu ionekane, ipendwe, alafu then ndo mimi.
Hivi ilishawahi kutokea umeenda sehemu ukapokea dharau watu kwa sababu watu wanajua Majagi lakini hawamjui Majagi mwenyewe, alafu baadaye mtu anakuja kushtukia kumbe ndo huyu? Hivi ilikuwaje?
Mara nyingi inatokea watu wanakuwa, si unajua mtu asipokujua, kwa hiyo kila mtu anaweza akakuchukulia poa kwa the way anavyofikiria, lakini baadaye akishajua wewe ni nani, umefanya vitu gani, una nini, kwa hiyo ndo anajua thamani yako. Kwa hiyo inatokeaga na siwezi kulaumu kwa sababu sisi directors ni watu wa nyuma ya kamera. Kwa hiyo kuna wakati lazima tulizike na kuwa nyuma ya kamera, tofauti na wenzetu ambao tunawafanyia kazi wako mbele ya kamera. Ni rahisi wao kujulikana na mtu kumnotice na kumpa thamani ya moja kwa moja, tofauti na wewe ukiwa nyuma ya kamera. Sio rahisi mtu kukupa thamani ambayo unaistahili, lakini huo ndio wajibu wetu.
Hivi ilishawahi kutokea hiyo kwa msanii mkubwa, yani msanii mkubwa akakudharau alafu baadaye inabidi aongee na wewe ili kazi iondoke?
No, sio kudharau by the way, lakini tu wanakuwa hawajui kwamba Majagi ni huyo. Yaani sio kudharau, lakini anakuwa hafahamu. Kwa hiyo kipindi inatokeaga coincidence nyingi, yaani unakuta nimekaa hivi mtu anaweza akazungumza tena akakusifia kuhusu kazi yako, lakini asijue kama ni wewe, na baadaye anavyojua anasema hey, mbona iko hivi afu haujaongea chochote. Kwa hiyo inatokea, sio kwenye kudisi, lakini mara nyingi wanasifia kwa sababu kazi yangu ni nzuri, wanasifia bila kujua wanayemsifia wako naye pale.
Okay, na nyuma ya kamera nilikusikia unasema kwamba wewe sasa hivi ushaachana na mambo ya movie, umeamua zako kuhamia kwenye music. Kwa nini?
Sijaacha kihivyo, lakini hapana, mara nyingi huwa nasema hivyo kwa sababu nimeachana na imradi kufanya filamu.
Lakini ndio unaelekea kuacha.
Na nimekuja kwenye kufanya filamu kubwa na zenye lengo fulani au dhima fulani. Filamu ziko nyingi, yani ningekuwa napenda kufanya filamu tu imradi mtu anione, haipiti wiki lazima kila mtu ani approach kufanya naye filamu au kufanya naye kazi nyingine. Lakini sasa nimekuwa mzito kwa sababu natamani kila filamu au kazi yote ya filamu ninayofanya iwe na dhima ya kufika sehemu, lakini iwe
Kwa kifupi, wewe bajeti zako kubwa kubwa, yaani hutaki vitu vya ile vya chini chini, unataka pesa imenyooka.
ya hiyo kweli. Yani na bajeti kubwa yenye kusema, yani sio tu mradi na kuropokea bajeti kubwa. Of course ni bajeti kubwa yenye kusema. Kwa hiyo mimi ni moja ya miongoni wa directors wa gharama zaidi.
Okay, kazi gani kubwa ambayo umeifanya ya filamu ambayo unajivunia mpaka sasa hivi unasema hii kazi nimebaruza?
Mimi kwa kila kazi nikifanyaga zinakuwa na impact yake, kuanzia kwenye filamu mpaka series. Lakini kila kazi waga ndo unasema lazima uwe na dhima ambayo unataka uifanye hiyo kazi. Hauwezi ukakurupuka tu ukaifanya. Kila kazi ninavyotaka kuianza, kwa hiyo unasema hii kazi naifanya hii.
Ila lazima kuna ile moja ile unasema da, ukiangalia mwenyewe unasema da, I'm proud of me, hii imeenda yani.
No, zilizoenda ni nyingi, lakini tu kwa kila mwaka au kwa kila kipindi huwa natoa kazi nzuri. Kwa hiyo siwezi kusema ni fulani imenikosha kwa sababu mpaka nafanya, yani ujue hapo nyuma kuna vitu vingi sana.
Basi twende kwenye hilo kuingizia pesa ndefu katika kazi zako za filamu. Yani kuna ile filamu imekuingizia pesa ndefu sana, budget ilinyooka afu hamna bargain.
Kuna movie ambayo nimeifanya kwa bahati mbaya haijatoka, lakini iko kwenye processing ya soko. Hiyo ndo ni movie nilishawahi kulipwa hela nyingi, inaitwa Olema.
Oh, okay.
Yeah.
Ndani ya Irene Uwoya.
Yeah, hiyo ndo filamu ambayo nililipwa pesa ambayo sikubageni na hata kile nilichokiongea kiliongezwa. Kwa hiyo ni
Kwa hiyo Irene Uwoya inamaanisha sio mtu wa kona kona nyingi nini kanyoka.
of course no, sio kwamba ni kona kona. Cha kwanza maybe alijua thamani yangu kama director ambaye naweza nikafanya kitu kikubwa, lakini alielewa kwamba kama ananihitaji mimi niwe Nimerelax kwenye kazi yake, pia napaswa aniweke nisiwe na waza kitu kingine. Yeah, that's
Okay, tumeona video ya Komasava. Kwanza umeionaje ile video?
bonge la video sana.
Kali sana. Shout out to.
Forex.
Okay, so Folex ameua hiyo Komasava na amesema amepewa mkwanja wa zaidi ya milioni 500, right?
Yeah.
Kuna ukweli hapo?
Yeah, ukweli upo. Kwa sababu wewe mwenyewe video unavyoiona ina zaidi ya nchi 5 6 watu wamepambana nayo. Kwa hiyo unadhani hapo itakuwaje? Na hizo nchi sio kwamba unaenda Songea, unasafiri na crew ya watu na stylish na kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo milioni 500 pia naona ni kama ndogo. Lakini of course nimeishuhudia ile video kwa macho yangu. Kwa hiyo naelewa pia alichokiongea iko kina ukweli.
Okay, so tuliona interview ya Hanscana, yeye alisema kwamba kuna kipindi alishawahi kuforge viewers, like anaongopa viewers kwa wasanii. Msanii anamfuata anamwambia mimi na video yangu lakini nataka nishindane na mtu fulani, kuna uwezekano ile mnapandisha viewers fake. Wewe ushawahi kufanya hiyo?
Kwa mimi hapana, ila nimesikia sana watu wakifanya hivyo au wakisema kuna wengine wanafanya hivyo, ila kwa mimi hapana. Kwa nini nifanye hivyo? Sio ni sababu. Unajua mwisho wa siku kama unaamini unachokifanya hamna sababu. Kwa hiyo naamini maybe pia Hanscana alifanya hivyo kwa sababu alikuwa na sababu zake muhimu za kufanya hivyo, maybe kibiashara kinini. Unajua kila mtu ana strategies zake za biashara. Kwa hiyo kwa yeye Hanscana namuelewa. Yeah.
Sawa, tukizungumzia tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, kuna kipengele cha madirectors na wewe umewania kwenye kipengele chochote hapo?
Hapana.
Kwa nini?
Cha kwanza sijui kwa nini, kwa sababu nahisi maybe nilichelewa mimi kupata taarifa na details muhimu sana za kujua hizo tuzo watu wanafanyaje ili kuwepo, lakini niliuliza nikaambiwa kuna watu wanapaswa submit, alafu watachaguliwa nani washiriki kwenye hizo tuzo. Kwa hiyo nahisi nilichelewa kwenye kipengele hiko.
Sawa. Na kwa wale watu ambao wasanii, unajua wasanii wengi wameibuka, mfano Rayvanny anasema kwamba mimi nitoeni, siko tayari kuwepo hapo, na wewe nimekusikia umesema ile mtu anaomba. Sasa imekuwaje Rayvanny anaomba kutolewa wakati jina lake lipo pale na inasemekana mtu anaomba kwamba kwa nini sasa hivi anasema atolewe wakati aliomba mwenyewe? Kwa wewe mawazo yako unahisi yeye ametoa sababu zake tofauti, lakini wewe unaona hii imekaaje?
Ndio maana nikarudia kusema sina details kamili kwamba utaratibu ukoje, lakini mimi ninavyojua kwamba watu wanaomba. Alinishirikisha Dulla Makabila of course, akaniambia bana, nimesubmit nyimbo yangu, kwa hiyo ni vipi wewe umesubmit kama director? Sasa sikujua kwa nini anasema hivyo. Kwa hiyo na nilivyofuatilia vizuri nikahisi kwamba tayari washatoa categories, nimechelewa. Kwa hiyo mimi kuhusu Rayvanny sijui. Yani sitaki kuongelea kitu ambacho sijui. Kwa hiyo maybe alisubmit lakini akaona kwamba amewekwa kwenye kitu ambacho yeye hadhanii kwamba kinamstahili. Kwa hiyo maybe anapaswa kuwa nje. Ni jambo zuri kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo, lakini sasa je, hizi tuzo ni kwa ajili ya nani? Kila mtu akisema namna fulani namna fulani, je, zinastahili kwa ajili ya nani? Of course.
Okay, ukimwona D-Voice unamwona kwamba ni upcoming bora kuliko wote mwaka huu?
Divoice, yeah.
D-Voice huyo leo. D-Voice umjui?
Yeah, okay, si unajua tena. Oh, ni msanii mzuri. Yeah, yupo kwenye management kubwa na nzuri na anafanya vizuri mziki wake. Lakini ukiniambia yeye ni msanii bora chipukizi, kwa upande wangu, kwa mimi siwezi kusema moja kwa moja yes, kwa sababu kila mtu ana vigezo vyake. Unajua yeye anaweza akahisi amestahili, lakini kuna mwingine anaweza akahisi hajastahili. Kwa hiyo kila mtu ana vigezo vyake. Kwangu mimi no.
No. So kama kwako wewe no, unaendana kabisa na TMA kwa sababu wao hawajamweka yeye kwenye kipengele cha upcoming bora wa mwaka huu, wameweka wakina Moko na watu wengine. So TMA walikuwa sawa kabisa kufanya hivyo.
D-Voice mbona alikuwepo?
Yeye kwenye upcoming bora hayupo, yupo kwenye vipengele vingine za collaboration bora na album bora.
Alikuwepo. D-Voice kwenye muziki alikuwepo. Kama hujui D-Voice video
Kwa mwaka yeye amelalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba kwa nini hajawekwa kwenye kipengele cha upcoming bora, labda kwa upande wake anajiona ndo anakuja.
ndo amekuja upya, lakini kwenye industry yeye alikuwepo. Mimi nimesha shoot video nahisi ya kwanza ya D-Voice miaka mingi, na baadaye nikaona ameshafanya vizuri kwenye industry. Kwa hiyo upcoming manake ni umetoka from Scratch kabisa, hamna mtu anayekujua, lakini D-Voice alikuwepo kwenye mainstream.
So Majagi, kwa mawazo yako wewe, tunahitaji wewe hapo opinion zako kuhusiana na penzi la Jux pamoja na Prince. Unahisi Jux ameingia kwenye penzi la mtoto wa Nigeria kwa sababu anataka azidi kupeleka mziki mbele, au labda kwa wewe unavyoona like Jux sasa hivi amefall in love?
Jux namjua, ila huyo uliomtaja mwingine simjui.
Prince penzi lake jipya la huyu mdada kutoka Nigeria.
Hivi Jux anajua penzi langu?
Ah, tunataka opinion zako. Wewe umesema unamjua, kwa hiyo itakuwa labda mshikaji wako sana na nini.
Yani
Unahisi hiyo inaweza kuwasaidia nyie mziki wenu kwenda mbele, kwenda huku Nigeria kupenya, kwa sababu mpaka sasa hivi Jux anazungumziwa sana kwenye blogs za Nigeria.
of course mimi sio mfuatiliaji sana wa mambo hayo. Mimi ufuatiliaji wangu kidogo upo kwenye kazi. Kwa hiyo simjui. Yani mimi binafsi ukiniuliza it's true, yani kwamba ukiniambia simjui.
Kwa hiyo Prince humjui kabisa. Yaani shemeji wa taifa humjui kabisa.
Yani mimi simfahamu, ila Jux mimi namfahamu. Kwa hiyo si kwa nia mbaya, lakini sio mfuatiliaji sana wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo of course kama amepata mpenzi mpya ni jambo la kumshukuru Mungu na namshauri awe naye vizuri zaidi. Lakini ukisema inahusiana nini kuhusu sanaa, mimi binafsi Jux ni mtu mwenye talent kubwa, ana magoma mengi hits, ni mtu jamaa mwenye vision kubwa, ana inspire vijana wengi. Kwa hiyo through muziki wake Jux ataenda kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi hapa alipo. Lakini kuhusu sijui kwa sababu ya mpenzi mpya, mimi sioni, ila namuona Jux akifanya makubwa sana kwenye industry.
Okay, tukuzungumzie wewe sasa na mipango yako. Una mpango gani wa kupeleka hii Directors Issues mbele zaidi?
Of course cha kwanza tulipoanza sisi sana sasa tumepambana sana na tumewakuta watu wakitupambania sana, ndo tukawa inspired na sisi tukapambana na bado na tunaendelea kupambana. Cha msingi tunapambana kwenye ubunifu, yani kuweka mawazo tofauti tofauti na wanaovutia walaji wetu kila siku. Yani hatuchoki kufanya hayo mawazo mapya kila siku. Lakini lingine kuwekeza kuna tunachokiamini. Sisi tulikuta industry ya filamu, mfano hata tu kamera tu watu wameclaim lazima uwe na kamera fulani. Hamna kitu kinaitwa maybe color grading, lakini tulikuja sisi wenye maarifa mapya au damu changa mpya tukaweka vitu vingine kwamba of course vifaa vinaweza vikatumika zaidi ya hivi, ikawa hivi, tukacompete, tukafanya color grading, tukawekeza kwenye production. Zamani hata swala la production ilikuwa bwana nitamtafuta cameraman tunaondoka, lakini sasa hivi production ni kitu cha msingi na tunaeleweka thamani yetu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio makubwa sana.
Okay, kuna interview alifanyaga director, I mean director of photograph kutoka Empire Lokoma, Kandosa, akasema kwamba wasanii wengi wa Tanzania wakishachoka kuigiza au labda wanaona age imeenda afu ndo wanakimbilia kuwa madirectors, wanakuwa hawajasomea, na ndio maana inasababisha labda kazi za Tanzania nyingi haziendi mbele, kwa sababu madirectors unakuta msanii fulani mkongwe kachoka, ndo at the end of the time anakuwa director. Ni kweli?
Yaani kweli, lakini sasa moja ya kitu cha kwenye udirector, experience pia ina matter. Experience ina matter, kukaa kwenye industry muda mrefu ina matter, na hatuwezi kudanganya. Hata ukiangalia directors wetu wa nje, wengi wao umri umeenda kwa sababu experience. Yani director kama mimi utakuta wachache, lakini wengi wamezeeka kwa sababu experience ina matter. Lakini through experience isitumike vibaya. Una iko kitu kwenye kichwa na kwenye moyo wako. Yaani usione tu kwa sababu mimi nipo kitambo kwenye game uniambie chochote, no. Una iko kitu. Na anaposema elimu si kwamba eti kwenda darasani. Sasa hivi dunia ni kiganja, yani through your simu unaweza ukajifunza vitu vingi. Unaweza ukashare mawazo mengi na watu wengine wengi kwenye industry.
Kwa hiyo wale wakongwe wale wanaokuja mwisho wa siku wanakuwa madirector wanazingua.
Mimi sijasema wazingua, ila tu wewe kaangalie kazi zao. Kama sio za Majagi, hata za huyo Kandosa alisema.
Alafu niangalie na kazi za Majagi.
Pimanisha kwa kazi. Kwa hiyo kama wanafanya vizuri, na wapo ambao wanafanya vizuri, best. Lakini kama hawafanyi vizuri, basi unagundua hapa huyu mtu hamna karama
Anazingua, anajilazimisha.
analazimisha iko kitu. Kwa hiyo ndio tuna experience ina matter, lakini experience iwe na fikra ndani yake.
Okay. Nice to have you, Majagi.
Nice to have Lokoma.